Kwanza ni vizuri watu tukaelewa chanjo zinatengenezwaje. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni vizuri tukafahamu kwamba chanjo ya COVID-19 si chanjo ya kwanza kuchukua muda mfupi. Japo nasema sio muda mfupi kwa sababu zipo chanjo ya influenza kwa maana ya H1N1 ambayo iliweza kutengenezwa ndani ya miezi 6 na ikaanza kutumika. Sasa kama profesa alivyoeleza kwamba wakati wa majanga na milipuko mikubwa ya kidunia, kwa hiyo utengenezaji wa chanjo na wanasayansi wanakutanana pamoja. Wakati huo huo idadi, kwa sababu swala la chanjo linahitaji pia watu wa kujitolea, volunteers. Sasa unapokuwa na ugonjwa ambao sio ni wa muda mfupi au wa kundi wachache, kwa hiyo unakuta volunteers unahitaji muda mrefu. Lakini la tatu ni sayansi na teknolojia imezidi kuendelea, na ndio maana ukaziona hata chanjo hizi za COVID-19 ziko katika makundi makuu manne, na kila kundi lina sayansi yake, na ndio maana chanjo hizi hazijatengenezwa na nchi moja. Ni vizuri mkaelewa kwamba chanjo ambazo zimekuwa katika utafiti wa COVID-19 ziko zaidi ya chanjo 280 duniani. Katika hizo 280 mpaka sasa ni chanjo aina 8 ambazo Shirika la Afya Duniani ndizo ambazo limeweza kuzipitisha kuanza kutumika wakati huu wa dharura ili kuelekea kuokoa maisha ya watu, watu wasife. Lakini pia tumeona matokeo makubwa na mazuri chanya. Jana kulikuwa na kongamano la wanasayansi hapa. Tumeona mifano ya nchi za Afrika. Mojawapo ni Namibia. Tulikuwa tunapata taarifa kwamba katika wale kundi walilokuwa wamechanja ukilinganisha na kundi ambalo lilikuwa halijachanja, tumeona kwamba idadi ya watu wanaokufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ni katika kundi ambalo hawakupata chanjo. Kwa hiyo hilo nilitaka pia muweze kulielewa. Kwa hiyo swali hilo ni kwamba wakati Dr. Swai anaeleza hile, alikuwa anaangalia the classical, ile ya kawaida ya zamani. Lakini sasa ukiangalia katikati wakati wa majanga, na ndio maana nasema dunia lazima muungane, wanasayansi lazima mteam up, kila nchi mnatafuta suluhu. Sasa suluhu mojawapo ni hizi aina za chanjo ambazo zimeweza kuthibitishwa, na labda ni vizuri mkafahamu kwamba mpaka chanjo unairuhusu kuanza kutumika, kuna vitu vingi sana vinatakiwa viwe vimefanyika. Mojawapo kwamba lazima watu wathibitishe kwamba ni wakina nani uliwapa, waone matokeo, wapime, waone kama kweli wewe kinga yako imeibuka ya kutosha kuweza kupambana na kirusi hicho kilichoko hapo. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tutaendelea kuwapatia elimu juu ya chanjo, na ni vizuri wanahabari mkawa positive, msisikilize watu wa mtaani. Sayansi haina siasa. Sayansi ni sayansi na itaendelea kuwa sayansi, na ndio maana hata hivi vyuo vipo na maprofesa wapo kufundisha na kazi yao wanashinda maabara. Kwa hiyo nitaka niliseme hili swala la chanjo sio. Kwa hiyo ni vizuri mkawa na imani na serikali kwamba serikali kazi yetu ni kuhakikisha maisha ya watu yanakuwa safi, watu mnakuwa na afya njema na mnaendelea kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Kwa hiyo tuachane na taarifa za upotoshaji, tuweza za upotoshaji. Mitandao ya kijamii watu wanasoma sana. Mwingine mara anasema amewekea shilingi hapa, ngoja kesho tuanze kuchanja afu mlete shilingi mweke hapa. Hamna kitu. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo, ni vizuri mkaelewa, Watanzania wakaelewa jambo hili. Na mpaka sasa hivi ninapoongea leo, zaidi ya dozi bilioni 3.6 duniani zimeshatolewa kwa watu. 3.6 bilioni dozi za chanjo za uviko zimeshatolewa kwa watu duniani. Sasa wamefika wapi? Umeona wamekufa hao. Kwa hiyo ni swala ambalo ni vizuri Watanzania wakazidi kuelewa na tukaachana na stori za mtaani.